Waandishi nimewaita nikiwa kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi na msemaji mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Jina langu ni Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya leo ambayo nimekuja kuongea nanyi hapa. Lakini kubwa, presi itakuwa fupi. Kubwa ni kupongeza na kushukuru mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ulioketi tarehe 18 mpaka 19 kwa maana ya juzi, na kwa maamuzi makubwa kwa mustakabali wa chama chetu ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyokumbuka, katika mkutano huu maamuzi mbalimbali yalitolewa, na mkutano huu ulikuwa una ajenda ya kwanza kupokea ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Lakini pia kulikuwepo na ajenda ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti ambaye kama mnavyofahamu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, mzee wetu Kanali mstaafu Abdurrahman Omar Kinana, ambaye aliomba kuachia nafasi kwa maana ya kujiuzuru. Na kupitia kikao hiki cha mkutano mkuu maalum ndimo kulikotolewa azimio kwa kauli moja kwamba sasa wajumbe, kwamba sasa hatuna sababu ya kusubiri na tuwapate wapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu wa dola, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Vikao vilikuwa duly constituted, yani vikao vilipangwa vikaketi kwa mujibu wa maelekezo ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi, niwakumbushe kwamba mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndicho chombo cha kilele, a supreme body, ndicho kinachoamua kila jambo la chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na kutokana na hayo, nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kwa kura nyingi za 100% kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kiti cha urais 2025. 2025 ni mwaka huu. Kadhalika nimpongeze Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuteuliwa kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Vile vile nimpongeze ndugu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi kwa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Jumuiya ya Wazazi, nikiwa kiongozi mkuu, nikiwa msemaji mkuu wa jumuiya hii ya Chama cha Mapinduzi, tunatoa pongezi kubwa kama nilivyotangulia kusema kwa wateule wetu hawa, na kubwa tunawaombea kila laheri na afya tele, ili tarehe hizo zinazosubiriwa kadri mwongozo wa serikali utakavyotolewa, sisi Jumuiya ya Wazazi tunayo kauli mbiu ambayo ilipitishwa na Baraza la Wadhamini, Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi ya Chama cha Mapinduzi mwaka jana. Kauli mbiu hii ilisema 2024 2025, Jumuiya ya Wazazi tuko mstari wa mbele kwa ushindi wa CCM.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.